Katika wanawachuoni wanasema wakati gani ni bora katika kumi hili, ni usiku wake au ni mchana wake? Al-Allama Ibn Baz rahimahullah akalijibu swali hili alipoulizwa juu ya ubora wa kumi la mwisho la Ramadhani na ubora wa kumi la mwanzo la Dhulhijja, akasema kwamba kumi la Ramadhani ni bora usiku, kwa kuhuishwa kumi la Ramadhani ni bora usiku wake, na kumi hili bora mchana wake, kwa kuwa ndiko kunapopatikana ibada ya yaumu Arafa, siyamu Arafa. Kadhalika hupatikana ibada ya al-udhiya mchana, sababu wapo wanawachuoni ambao wanaonelea kwamba kuna karaha ya kuchinja usiku, pamoja na kuwa yafaa kuchinja mwezi 10, 11, 12, 13. Wakaonelea kwamba kuna karaha ya kuchinja usiku katika masiku haya, bora uchinje mchana. Alhasil, ikiwa hiyo ndiyo hali ya kumi hili, tutaitakidi kwamba hii ni neema kuwa mtu anavuta pumzi ndani ya masiku haya, kisha Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema mbili adhimu, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Akawa na afya, ana nafasi. Kwake yeye hii ni neema kubwa sana, anaitumiaje? Kuna mambo ya kuyafanya ndani ya kumi hili kwa ubora ambao tumeutaja na dalili nyingine zilizokuja. Kuna mambo ya kuyafanya ndani ya kumi hili. Muislamu kwanza akishafahamu kwamba haya masiku 10 ni bora, ni masiku yanayohesabika, yanatembea haraka, kama alivyosema mshairi, tamurru bina al-ayyamu tatara wa innama nusaqu ila al-ajali wal-ainu tandhuru. Masiku yanapita kwetu kwa kufuatana, na sisi tunachungwa chungwa kuelekea kwenye mauti, na jicho linaangalia. Kwa inapita kwa haraka masiku. Masiku 10, kwani mwezi umeandama lini? Sitari tarehe 4 leo, ishapita masiku matatu nyuma, leo tupo tarehe 4 tumeshaianza. Kwa maana ni masiku ambayo yanatembea haraka. Akishafahamu Muislamu kwamba masiku haya ni bora katika masiku yote ya dunia nzima. Mwaka una siku ngapi? 366. Katika siku 366, siku hizi 10 za mwanzo wa Dhul-Hijja ni bora kuliko siku zote za dunia. Zitabakia ngapi tukitoa 10? Inabakia 356. Masiku 356 hayana nafasi mbele ya masiku haya. Ukishalifahamu hilo utayafanya yafuatayo. Jambo la kwanza taja ahlul ilm as-siyam, jambo la kufunga. Muislamu anatakikana ayafunge masiku haya 9. Masiku ni 10, lakini anafunga yeye 9, kwa kuwa la 10 haramu kufunga, ambayo ni siku ya Eid, siku ya kuchinja. Atakikana Muislamu ayafunge masiku haya. Wapo watu wakasema masiku haya hayafungwi, wakaleta dalili ya kukataa kuyafunga masiku haya. Wapo haikuthibiti hadithi sahihi ya kufunga masiku haya, kwa hiyo hayafungwi masiku haya. Wakastadil kwa hadithi ambayo anaisimulia al-Imamu Muslim kwenye sahihi yake. Hadithi itakuwa ni sahihi, si ndio? Rawahu Muslim, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, akisema Aisha radhiyallahu anha, Ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam saiman fil ashri qattu, sikumuona mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kufunga katika 10 la Dhul-Hijja, sikupata kumuona akifunga. Hadithi hii wakastadili nayo watu wakasema hakuna kufunga. Hadithi ni sahihi, tunaikubali. Na hadithi iliyokuja kuonyesha kwamba alifunga ni hadithi ya Hafsa radhiyallahu anha, ambayo anaisimulia hadithi hiyo imo katika Sunan Abi Daud, kadhalika Musnad al-Imam Ahmad, kadhalika anaisimulia al-Imam an-Nasa'i fi al-Kubra, hadithi ya Hunaida ibn Khalid عن امرأته عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر أول اثنين من الشهر والخميس. Katika haya aliyotaja, alikuwa Rasul alayhi salatu wassalam anafunga 9 ya Dhulhijja. Kadhalika imekuja katika riwaya nyingine, katika turuq nyingine kwa al-Imam an-Nasa'i kwenye Kubra na Sunan Sughra, hadithi ya huyo huyo Hunaida ibn Khalid al-Khuzai kutoka kwa Hafsa ummi al-mu'minina radhiyallahu anha, alisema Hafsa radhiyallahu anha: arba'un, yani arba'u khisal, mambo manne, lam yakun yad'uhunna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuwa akiyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuwa akiyaacha. Siyamu Ashura, siku ya Ashura tarehe 10 Muharram, hakuwa akiacha kufunga Rasul alayhi salatu wassalam. Wal ashru, na kumi la mwanzo la Dhulhijja hakuwa akiacha kufunga. Wa thalathatu ayamin min kulli shahri, na siku tatu katika kila mwezi. Wa rak'atayn qabla al-ghadat, na rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, hakuwa akiacha haya manne. Kadhalika imekuja katika riwaya nyingine kwa matamko nyingine kwa huyo huyo Hunaida ibn Khalid al-Khuzai, anasema Hafsa radhiyallahu anha: kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu al-ashra wa thalathata ayamin min kulli shahrin al-ithnain wal-khamis. Pia imekuja katika tamko hili. Hadithi hii na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, watu wa hadithi wanaelewa hadithi gani itatangulizwa. Kama tukichukua mizani ya mustalahul hadith, hadithi yenye nguvu ni hadithi ya Aisha, sababu rawahu Muslim. Hadithi ya Hafsa rawahu Abu Daud. Kama tukichukulia katika masala ya shudhudh, bila shaka Muslim ni awthaq min Abi Daud rahimahumullah, si ndio? Sasa vipi tufanyia kazi vipi hadithi hizi? Wanawachuoni na maelezo, lakini kabla maelezo wanawachuoni, hebu turudi nyuma katika hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari wa Muslim, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah. Fiha tamko la Tirmidhi, fihinna tamko la Bukhari. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna katika masiku tendo jema litakalofanywa likapendeza zaidi kuliko tendo litakalofanywa ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Ibada yoyote itakayofanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga, anasema Aisha radhiyallahu anha, Tutaitoaje funga katika matendo mema? Inawezekana? La yumkin, mustahil. Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu alimwendea Rasul alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, murni bil amal, hebu niamrishe tendo maalum nilifanye, kwa maana niwe karibu na Allah kwa tendo hilo, niamrishe Rasul. Sahaba anamtaka Rasul sallallahu alaihi wasallam amfahamishe na kumuamrisha ibada ambayo atashikamana nayo. Akamwambia alaika bisawm, lazimiana Abu Umama na funga. Alaika bisawm li'annahu la adla lahu, kwa sababu funga haina mbadala. La adla ay la nadhira la mathila, funga haina mfano. Hata Allah subhanahu wa ta'ala amejiegemezea yeye, as-sawmu li wa ana ajzi bi, la adla la. Abu Umama hakutosheka, akamwambia tena, niamrishe tendo nilifanye ya Rasulullah. Kwa mara ya pili akamwambia alaika bisawm li'annahu la adla la. Tunaitoaje funga katika matendo mema? Haliwezekani jambo hili, uitoe funga katika matendo mema. Mimi nasema nafunga lillahi ta'ala, kwa sababu ibada ikifanywa ndani ya masiku haya hayana mbadala. Basi mimi nafunga. Sema hapana, usifunge. Haingi akili. Bali wanawachuoni kwa kuwa hadithi zimekuja mbili wakazikusanya pamoja, watazifanyia kazi vipi? Qala al-Imam al-Munawi katika Faidhul Qadir, kitabu chake Faidhul Qadir, kuhusiana na hadithi hizi mbili, hadithi ya Hafsa, hadithi ya Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anhuma, juu jambo la funga, anasema al-Imam al-Munawi, wa amma khabaru Muslimi, ama khabari al-Imam Muslim an Aisha, ya Aisha, lam yura Rasulullah, hakuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam saima, kwamba ni mwenye kufunga al-ashara qattu, hakuonekana. Wa khabaruha ma raaituhu sama, na khabari yake Aisha radhiyallahu anha kwamba hakumuona akifunga. Fala yalzam, khabari hii hailazimishi minhu adama siyami, hailazimishi kwamba akuwa akifunga. Maneno ya Aisha radhiyallahu anha aliyosema kwamba sikumuona akifunga hayalazimishi kwamba tuamini alikuwa hafungi. Kanini? Fa innahu kana yuqassimu litis'i, Mtume alikuwa akigawa zamu hizi tisa kwa wake zake, hakuwa akilala kwa Aisha siku zote radhiyallahu anha. Falam yasumhu indaha, hakufunga mbele ya Aisha radhiyallahu anha. Wasamahu inda ghairiha, na alifunga kwa mwingine. Ndio maana Hafsa akasema alifunga, japokuwa baadhi ya wanachuoni wakasema hadithi ile ina al-iftirab, hadithi ya Hafsa ina iftirab, wakaitia makali. Lakini inawezekana kwamba hakufunga kwa Aisha radhiallahu anha, alifunga kwa mwingine. Si lazima kwamba ikataliwe kwamba hakufunga kote. Kuna maelezo mengi katika hilo akayataja al-Imam al-Munawi. Kadhalika wengine wakasema fa amma hadithu Aisha, ama hadith Aisha fa innahu laysa fihi bayanu madhhab, hakuna kubainishwa madhhabu yake, mwenendo wake katika hili. Yeye amesema hakumuona. Faqad yakunu dhalika ala annaha lam tarahu hiya, Yawezekana hakumuona yeye, waraahu ghairuha, na alimuona asiyekuwa yeye Aisha radhiyallahu anha. Hayo pia inawezekana. Kadhalika Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar katika Al-Fath akisherehesha hadithi hii anasema, akiyataja maneno ya Al-Imam An-Nawawi, wastudilla bihi, na pametolewa dalili kwa hadithi. Hadithi ipi? Hadithi ma min ayamin al-amalu as-salih. Pametolewa dalili kwa hadithi hiyo ala fadli siyami ashri Dhul-Hijja, juu ya fadhila ya kufunga 10 la Dhul-Hijja, lindiraji as-sawmi fil amali, kwa kuwa jambo la funga laingia katika matendo. Hayo ameyasema baadhi ya wanachuoni. Al-Imam an-Nawawi kadhalika akasema tena katika Sharh Muslim, fayutaawwalu qawluha, hutafsiriwa kauli ya Aisha radhiyallahu anha, lam yasum al-ashra, hakufunga rasuli kumi hili, annahu lam yasumhu li'arid maradin au safarin au ghairihima, hakufunga huenda lilimpata yeye jambo la maradhi au safari au sababu nyingine. Ndio maana Aisha radhiyallahu anha akayasema haya. Au annaha lam tarahu saiman fihi wala yalzamu min dhalika adamu siyamihi fi nafsi al-amri, au hakumuona yeye akifunga ndani yake, hailazimishi kukosekana funga katika jambo hili. Na maelezo mengine akaleta. Wengine wakaleta masala ya usuli, almuthbitu muqaddamu ala an-nafi, anayethibitisha hutangulizwa kauli yake juu ya anayekanusha. Anayethibitisha hutangulizwa kauli yake juu ya anayekanusha, isipokuwa labda anayekanusha alete bayani, si ndio? Hata katika masala ya hadithi baina ya huyu kasema huyu ni muongo, rawi hafidh kamjeruhi rawi wa hadithi, akaja mwingine naye ni hafidh akasema hapana, huyu si muongo, ni thika. Wakagongana baina ya hufadhu wawili juu ya rawi mmoja, huyu anathibitisha juu ya uadilifu wake, huyu anakanusha uadilifu. Khilafu za wanawachuoni katika hili lipo, lakini kauli ambayo ahlul ilm wanakwenda nayo hutangulizwa aliyeadilisha, kwa sababu asili ya binadamu ni uadilifu. Jarhu ni kwa sababu ya makosa atakayoyafanya. Ili mtu ajeruhiwe, mambo mawili yamekosekana kwake: alistiqamatu fi dinihi walmurua, istiqama katika dini yake na utu wake haupo. Haya ni mambo ambayo huja kwa mtu, lakini asili yake ana istiqama, asili yake ana murua. Kuna mambo ayafanye ndiyo yamvue istiqama wal murua. Si nimeeleweka? Sasa atakubaliwa nani? Atakubaliwa huyu aliyesema kwamba ni thika, isipokuwa huyu aliyesema sio thika alete bayani kwamba nimesema si thika kwa sababu huyu mtu ni mlevi, na pakathibitisha juu ya ulevi wake. Na hata hivyo akisema huyu aliadhirisha kwamba naam, alikuwa mlevi, ameacha ulevi, ametubia, patabebwa ipi? Huyu aliyethibitisha katika masala ya hadithi. Kwa almuthbitu muqaddamu ala an-nafi. Hafsa radhiyallahu anha athbatat, alithibitisha juu ya kufungwa kwake. Aisha radhiyallahu anha nafat, amekanusha. Nani atangulizwe? Atangulizwe Hafsa radhiyallahu anha katika masala ya usuli.
Kama alivyotaja al-Imam al-Baihaqi katika takhrij ya hadithi hii, kadhalika al-Mula Ali al-Qari katika Mirqat al-Mafatih akayataja hayo, na maelezo mengi yamekuja, sitaki kuyasoma yote. Almuhim, kufunga ndani ya masiku haya ni bora, ambapo jambo la kwanza hilo mtu ashikamane nalo ndani ya mwezi huu wa Dhul-Hijja katika kumi hili, kwa kuwa funga ikifungwa hapa itakuwa ni bora kuliko funga itakapofungwa kokote kwingine. Jazakumullahu khair. Kadhalika masiku haya pakithirishwe kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapokea hadithi ya Imamu Ahmad na ameisahihisha hadithi hiyo isnadi yake al-Imamu Ahmad Shakir, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah wala ahabbu ilayhi al-'amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr, hakuna katika masiku matukufu zaidi mbele ya Allah na panapendeza zaidi Allah kwake yeye matendo mema kuliko matendo yatakayofanywa ndani ya masiku haya. Kisha akasema faakthiru fihinna, kithirisheni ndani ya masiku hayo, minatahlili, kusema la ilaha illa Allah, kithirisheni kusema hilo at-tahlil. Watakbiri, kithirisheni kuleta takbira ndani ya masiku hayo, kuleta takbira ndani ya masiku hayo kwa kudhihirisha. Wanasema ahlul ilm, padhihirishwe takbira ndani ya masiku haya 10, almutlaq fi almasajidi walmanazili watturuqat, misikitini, majumbani, manjiani, fil aswaq, masokoni, na kila sehemu ambayo yajuzu kutajwa Allah, sehemu hiyo patajwe takbira. Wakaleta hoja wanawachuoni aya ya Allah, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, ili washuhudie manfaa ya kwao na wataje jina la Allah katika siku maalum. Waljumhuru ala anna al-ayyam al-ma'lumat, jumhuri wamekubaliana kwamba masiku yatajwa fi ayamin ma'lumat, yale kusudiwa hapa hiya ayyamul ashri, ni masiku 10. Al-ayyamul ma'lumat ayyamul ashri, takbira iletwe, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamdu, na sigha nyingine zilizokuja za takbira. Zimekuja sigha mbalimbali za takbira ziletwe ndani ya masiku haya. Upo njiani unaleta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Upo njiani, upo nyumbani, upo msikitini, upo sokoni, upo dukani, upo sehemu kadha wa kadha wa kadha, wakithirisha kuleta takbira ndani ya masiku haya, wala asighafilike mtu katika masiku haya, bali imethibiti athar anna ibn Umar wa Aba Hurairah radhiyallahu anhuma, kwamba Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, kadhalika Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr radhiyallahu anhuma, kana yakhrujani ila as-suq, walikuwa wanatoka wakielekea sokoni, ayyam al-ashri, katika masiku haya 10, yukabbirani, wakileta takbira, wayukabbiru nnasu, na wakileta watu takbira, bitakbirihima, kwa takbira zao hawa. Wanawaona masahaba hawa wa Rasul alayhi salatu wassalam, waliofahamu maandiko, waliofahamu mtume wao sallallahu alayhi wasallam, yukabbirani fil aswaq, wanaleta takbira masokoni, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu wakiwafuatiliza takbira zao, na wao watu wanaleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, wa hakadha, kuonyesha kwamba jambo hili ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema faakthiru fihinna at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, na mumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na baki ya adhkari nyingine, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, na mfano wa adhkari kama hizo zikithirishwe ndani ya masiku haya. Kwa nini mtu anatafuta apate malipo bora aliyoyaahidi Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ndimi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuyahusu masiku haya? Na ndio maana masiku haya katika fadhila yake ambayo Muislamu anatakiwa ajikite nayo ni ibada ya haji wal umra. Kwani ibada ya haji inasimama lini? Tarehe ngapi? Mwezi gani ndio inasimama ibada ya haji? Naam, nauliza Waislamu sasa, tarehe 8 ya mwezi gani? Dhulhijja ndio ibada inaanza ya hija. Kuna mambo yatangulia nyuma, sawa. Alhajju ashhurun ma'lumat, kuanzia Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja inaanza matendo tamattu ya hija, yani umra ya tamattu. Aliyehirimia tamattu anaanza umra kwanza ya hija huku akisubiri Makka pale. Tarehe 8 ndio wanaingia katika matendo ya hija wakielekea Mina, kwenda kulala Mina tarehe 8. Wanaamkia tarehe 9 wanaingia Arafa. Tarehe 8, 9, 10, 11, 12 wanamaliza kurembea. Atakayewahi kuondoka, aliyechelewa kuondoka atalala pale pale, atamalizia 13. Masiku 5 kwa masiku 6 yamo ndani ya Dhulhijja, ndani ya kumi la Dhulhijja inaanzia hapo. Kwa hiyo atekeleze mtu ibada ya hija ndani ya mwezi huu, ndani ya masiku haya ni bora mbele ya Allah, kwa sababu ndiyo siku yake. Kadhalika yanaelezwa na wanawachuoni al-iktharu min al-a'mali as-salihah umuma, akithirishe mtu kutenda matendo mema kwa ujumla, kila ambalo tendo jema. Sababu ibada tunafasiri ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali al-batina wadh-dhahira, kila ambalo hili ni ibada, imekuja sheria katika hii ni ibada, litende. Wanasema baadhi ya wanachuoni kuna silatu al-arham ar-rahim, kuunga koo. Koo ikiungwa katika kumi hili malipo yake ni maradufu kuiunga koo. Ndugu hakusemeshi, wewe ndio kaenda kumwanza kumsemesha. Birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili ni bora, fadhila zake ni kubwa zaidi. Kwa kumalizia, na muda umekwenda, ndani ya masiku haya kuna ibada al-udhiya, mtu aitekeleze ibada hii ambayo inapatikana katika kilele cha masiku haya ambayo ni tarehe 10 Dhulhijja. Jambo la kuchinja, kuna khilafu za wanawachuoni. Wapo walioona kwamba ni sunnatun muakkada, panachukizwa kuachwa kwake, hapati madhambi atakayeliacha. Wapo waliosema hapana, ibada ya kuchinja siyo sunnatun muakkada, bali ni wajib, kwa atakayepata uwezo lazima achinje, na siyo khiari ya mtu. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, baada ya khilafu nyingi akasema wal adhhar wujubuha, Na lililo la dhahiri, ambalo la dhahiri katika dalili ni wajibu kuchinja, ni wajibu kuchinja. Fa innaha min a'zami sha'airi al-islam, kwa sababu jambo la kuchinja ni katika matukufu makubwa zaidi ya Uislamu. Akataja maelezo mengi katika hilo na akastadili kwa dalili nyingi juu ya kuonyesha kwamba ni wajibu. Miongoni mwa dalili hizo ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako, kwa sababu wao iliyokuja ni atifa. Fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako. Ay wanhar lirabbika, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Wanhar ni fi'lu amri, al-amri inafidisha nini? Alwujub, isipokuwa paje nini? Qarin au dalili ya kuonesha wajibu, yakaonelea ni wajibu katika hili. Naam. Kadhalika wanatoa dalili ambao wanasema ni wajibu, hadithi ambayo amesimulia al-Imamu Ahmad ibn Hanbal الشيباني رحمه الله، كذلك ابن ماجه القزويني رحمه الله، وصححه الحاكم، أمسيهيشة الإمام الحاكم حديث أبو هريرة رضي الله عنه، أنا سمى رسول عليه الصلاة والسلام: من وجد سعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا، ambaye amepata nafasi na uwezo wa kuchinja, kwa maana Allah amempa thamani ya kuchinja anayo, kisha hajachinja, asikaribie sehemu yetu ya kuswalia Idi. Kwa maana hajatia nia ya kuchinja wala hataki kuchinja, asije kuswali sehemu yetu ya kuswalia Idi. Haya ni makemeo, wakasema itakuwa ni wajibu. Kadhalika hadithi nyingine ambayo ametoa al-Imamu Ahmad, kadhalika maimamu wanne katika Sunan, na hadithi hiyo ina isnadi sahihi kabisa kama alivyosema Huffadh. Siku ya Arafa alisema Rasul alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnas inna ala ahli kulli baitin udhiya fi kulli amin wa atira, enyi watu, hakika kila watu wa nyumba kuna udhiya katika kila mwaka, wachinje kichinjwa. Ni siku hii ya yaumun nahri, wachinje. Kila nyumba ina wajibu wa kuchinja. Kadhalika wakatoa dalili nyingine juu ya kuonyesha kwamba ni wajibu aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, man kana dhabaha qabla an yusalli falyadhbah makanaha ukhra, yeyote aliyechinja kabla ya sala ya Eid, sababu taratibu wa kuchinja yatakikana kichinjwe baada ya sala ya Eid. Sawa, tumemaliza kuswali Eid, turudi majumbani tunachinja. Kinyume na zakatu alfitri tunaitoa kabla ya sala ya Eid. Kuchinja tunachinja baada ya kurejea kusali Eid, ndio tunachinja. Sasa Mtume sallam anasema yoyote aliyechinja kabla ya kusali achinje tena, nafasi ya kichinjwa chake kichinjwa chengine. Falyadhbah, yadhbahu ni fi'lu mudari'u, lakini imetanguliwa mwanzo na lamul amri. Falyadhbah, hapa ameamrisha Rasul alayhi salatu wassalam at-talab.
Kuonyesha kwamba kuchinja ni ibada adhimu. Kwa hiyo katika haya ambayo tunayazingatia katika kumi hili ni ibada ya kuchinja, ambayo wengi ya watu wanatasahul nayo, wanasubiri nyama ya sadaka wapewe. Yaani mtu uwezo wanao, kia anauliza imamu wa msikiti, mara hii hapajaletwa. Ah, ittaqillah ya akhi. Tena wewe wamiliki ndani 500,000. Sawa, mbuzi wamepanda bei, si ndio? Sasa hivi mbuzi 300,000, papato 200,000 unapata. Lakini kupatuana yani ngumi kwa ngumi, utaniuzia mimi huyu sikuuzia, muache huyu msimwachi, kadha wa kadha, na dalili na aya kadha, Allah asema hivi asema hivi, na hadithi za Mtume umsomea, kauli za wanachuoni huko, shetani ameng'ang'ania sana, leta hivyo hivyo basi 200,000. Lakini mna uwezo wa kuchanga watu saba mkanunua ng'ombe, sababu ng'ombe kuchinja ni kama ni mbuzi ni mtu mmoja au ni kondoo, ambazo ahkam nafikiri ndugu yangu Abu Hajra pengine kazisomesha kwamba mbuzi atimie mwaka mmoja, kondoo kuanzia miezi 6, ni mtu mmoja mmoja. Ng'ombe na ngamia mwisho watu saba kuchanga, mnachanga. Tukipiga hesabu hapa 150,000 kila mmoja, mbuzi 300,000, tupige hesabu ya ng'ombe kila mmoja 150,000, watu saba, tupata bei 1,150,000, au sio? Hakikisha, sio tuasema, hakikisha, piga calculator. Hakikisha. Piga haraka haraka. Tupata ngapi? Kila mtu 150,000. Hapa mkubaliana msikitini, tunakubaliana tunachinja sisi. Tunapata ngapi? 150,000 mara 7. Bei gani? Ah, sio 1.5. Ile 1.5 ndio watu 10. Msomee ustaz. 1,050,000. Ni sawa? 1,050,000 tupate ng'ombe? Tunapata. Wala hatuagizi nje, hapa hapa tunapata. Wala hatuwapi. Wallahi mnuzie. Na 50,000 ya usafiri. Tumechinja ibada, tumeitekeleza. Tumemwaga damu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni katika yale ambayo ni bora. Kadhalika kuna funga ya yaumu Arafa ambayo kuna utata baina ya watu, tunafunga 9, tunafunga Arafa. Ndugu zetu wa Kenya wametoa msimamo wao juzi, si ndio? Wamesema kwamba rasmi wao katika mwezi huu wanafuata Arafa ya mamlaka. Siku wanasimama watu Arafa na wao ndio wanasimama. Ama mwezi wa Ramadhani watakinzana, wataangalia hivyo na hivyo. Hapa bado tuna ukakasi, au sio? Lakini wengi ya watu katika hilo wanakuambia, ni kuna baadhi ya watu wanasema mwezi wa Ramadhani nitafuata hapa, mwezi huu asidanganyiki. Watu nawaona wamesimama wale pale. Sasa naomba ndugu yangu Abu Hajra, Allah mhifadhi, aniruhusu niinuke hapa kwenye kiti nikekitako. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.